Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ukisikia elimu za kirohani au mambo yanayohusu marohani ni package kubwa, ni a big package. Si kila mtu atakuwa anajua kwa sababu ni shekhe, si kila mtu atakuwa anafahamu kwa sababu alisoma au kwa sababu anaijua Qur'ani. Mambo ya marohani na elimu yake ni mbali mbali kabisa na mambo ya elimu ya dini. Ama yoyote atakayekuwa kasoma dini na akaelewa sawasawa, awezi kuwa na mjadala au awezi kuwa na pingamizi juu ya mambo ya kirohani. Naona watu wanakuwa wana pressure kubwa. Watu wanakuwa na pressure kubwa sana. Haipaswi kuwa na pressure. Ngoja niweke sawa. Pana watu wamenipigia simu, wakasema wanataka kufanya kikao na mimi. Na mimi wallah sina shaka katika hili kuzungumza na watu juu ya mambo. Wakasema ikiwa utaamini kwamba rohani ataweza kukupatia utajiri au kuziinua ndoto zako, basi wewe umefanya shirk, fakad kafara, umekwisha kushirikisha. Lakini wakasema umetuonesha chumvi ambazo zimechanganywa na madawa mengine, ikiwa utaamini kwamba chumvi itaweza kukuondoshea nuksi na mabaraa au chumvi inaweza kumtoa jini, basi umeshirikisha. Anasema wao wana tauhidi ya kweli kwa sababu wao hawaamini kama chumvi inaweza kumuondoa jini. Wao wanasema wanaamini Allah anaweza kumuondoa jini. Mimi niseme siwezi kuchukua time yangu kujibu hoja nyepesi kama hizi. Yaani ni hoja nyepesi ambazo hata mtoto mdogo anaweza akazivunja. Huwezi ukasema yani asemi mambo ya marohani kuyapinga isipokuwa mjinga. Na kama halisoma basi hakukielewa alichokisoma, hakukielewa kabisa alichokisoma. Huwezi kusema lau nitaamini chumvi ya mawe itaweza kumfukuzisha jini mchafu. Ukiamini hivyo utakuwa mshirikina, kwa sababu anayeweza kumuondoa jini ni nani? Ni Allah. Wewe unataka Allah aje aanze kumnyofoa, umuone Allah anamgongelea mtu msumari au anamfanyeje au anampepea mtu kumtoa jini? Vyovyote ambavyo mnaviona katika ulimwengu ni faida kwetu sisi, tuvitumie katika mambo yetu. Na mimi nasema haya yote yapo katika mubahat. Ukiyafanya kwa nia njema utapata ajr, na lau utayafanya kwa nia mbaya utapata madhambi. Chumvi hiyo hiyo ya mawe waweza kuitumia kumfanya mtu ndondocha, utapata madhambi. Na lau hiyo hiyo ukiitumia kumsaidia mtu kumtoa jini lenye kumtesa kwa miaka 10 20, wataka useme kwa nia yako swafi, hautopata malipo. Hautopata malipo. Basi kama ni hivyo, kuitakidi kwamba Allah ameweka nguvu juu ya chumvi, tukiitumia tuweza kuondosha majini wabaya ndani ya nyumba kwa kuichoma, kama ni shirki, basi ni haramu wewe kupanda basi au kuitakidi basi linaweza kukufikisha Nairobi kutokea Dar es Salaam. Umeshirikisha, umeitakidi kisichokuwa Allah kwamba kinaweza kukusafirisha wewe. Mwaona kubwa lipi? Kutumia chumvi kumtoa jini au mimi nani ambaye anasema mimi siitakidi kwamba basi linaweza kunitoa Nairobi likanipeleka Dar es Salaam au likanitoa Kampala likanipeleka likanipeleka Burundi? Nani ambaye aamini hicho kitu? Kwa ni hoja nyepesi katika mambo ya kipuuzi. Nani ambaye anaamini nguo yaweza kumstiri? Nguo yaweza kumstiri yeye uchi wake? Kwa hiyo ni katika mambo ya kipuuzi ya watu ambao bado wako wana frequency za chini katika mambo ya kiroho. Sisi hapa nataka na leo lieleweke, sisi hapa tuko hapa, hatuko hapa Kuzilazimisha akili zielewe kile tunachokisema. Tuko hapa kusema na roho za watu, na ndio maana tutakayoyasema mtu moyoni mwake atasema sadakta, huyu anasema kweli, wala hatubatizi batizi tukatafuta. Hatupo kusema na akili za watu, tupo kusema na roho za watu. Kama tunasema kwa roho, roho kwa roho zinaelewana kwamba huyu hapa anasema ukweli na huyu hapa anazungumza uongo. Itakuwa ni kazi ngumu mimi nikueleweshe wewe ambaye bado unafikiria katika akili, yaani bado wewe mambo haya ya kiroho na mambo ya kimungu unayatafsiri kwa akili. Itakuwa ni ngumu kukuelewesha mambo ya kiroho ukaweza kuyaelewa. Mimi nawaambieni siku zote, mfanyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini naitakidi kwamba nikitumia chumvi kwa mfano, subhanallah, kwa mfano nikitumia chumvi naweza kukutoa jini mchafu au kufukuza viumbe wakorofi ambao wako ndani ya nyumba, na uwezo huo na ile nguvu ya kufukuzwa ni Allah mwenyewe, namna ambavyo ameipa uwezo. Namna lau, mbona basi tunakufuru kwa vitu vingi? Nani ambaye mimi naitakidi kwamba bila ya chakula nitakufa, bila ya chakula nitakufa, kwa sababu Allah amekitia protini, chakula kinanipatia nguvu, lakini haimaanishi nakiabudia chakula. Alafu ili kitu kiwe shirki, mimi nataka kuambieni kitu kimoja, ni kile kitu tukinasibishe na ibada. Mimi ningesema labda hawa marohani ni dini, ingekuwa ni shirki. Hii si dini. Alafu mimi na kanuni inasemaje? Kanuni ya fiqh, soma vitabu utakavyosoma, kanuni ya fiqh, yule anayefanya jambo au aliyezusha jambo au anaongelea jambo atakiwi kutoa dalili kukupatia wewe kuthibitisha jambo lake, kwa sababu kila kitu katika masala ya fiqh, kila kitu ulimwenguni asili yake ni halali, kwa sababu mwili unaruhusu kufanya vile, kwa sababu akili inaruhusu kufanya vile. Kwa hiyo kila kitu asili yake ni halali mpaka ije nafsi, dalili ya kukataza lile swala. Mwanadamu tupu yake inaruhusu, tupu yake haigomi kuingia hata kwa mzazi wake, inaingia hata kwa mama yako mzazi inaingia, ndio maumbile. Na hilo asili yake halali mpaka ilipokuja dalili ya kukataza kwamba msiwaingilie mama zenu, ndio imekuwa haramu. Sasa mimi nazungumza mambo ambayo ni pure yanawakuta watu, alafu hatuwezi tukatatua matatizo kwa kujifanya kama matatizo hayapo. Yaani mimi naweza kukutachi wewe na elimu yako kwa elimu za kiroho, nikakuzungumza kuhusu wewe kabla hata hujaniambia kwa elimu za kiroho, lakini sema anayozungumza ni kweli, lakini mbona kama yana mushkeli hivi, sijui nini maana ya kusoma. Mimi nakaa nafikiria nini maana ya msomi. Msomi maana yake ni kutumia ulichokisoma kutatua matatizo ya watu, lakini si kufumbia macho kwa kujifanya kama matatizo hayapo, kumbe yapo. Aya, leo tuache sio kuzungumzia mambo ya marohani, hatuzungumzii tena, tunaacha. Wataka kusema hakuna watu ambao wanahitaji kusikia tunachokizungumza? Wataka kuniambia hakuna watu ambao wanahitaji kupulika, wanapona na maneno yetu? Ni wangapi wanapona kwa maneno yetu? Ni wangapi tumewatoa katika giza? Ni wangapi tumewatoa majiti ya macho walikuwa hawaoni, wanaanza kuona baada ya kutusikiza? Ni wangapi tumewazibua masikio yao, tumetoa uchafu kwenye masikio, wanaanza kujijua na kujitambua? Ni wangapi? Lau tungenyamaza, watu wangebakia kwenye matatizo, wangebakia kwenye matatizo. Kwa hiyo maana ya elimu ni kutumia ile elimu yako kusaidia jamii, kuleta suruhu kwa matatizo ya jamii, na si kukataa matatizo kwa sababu sikufundishwa namna ya kuondoa haya matatizo. Wapo wasomi kukupita wewe, kaa chini wasikilize, wapulike, lakini si kuleta bla bla za kipuzi puzi. Unadhani mwisho wa elimu ni wewe tu kwamba wewe ulisoma ndo mwisho wa elimu? Njoo chini tukueleze, alafu tukwambie mapungufu ya elimu yako utakayo yakubali. Kwa albabul maftuh, mlango uko wazi jamani. Kwa yule ambaye anaona kuna mushkeli, akaribie, tukae, tuweke kamera, tumsikilize mushkeli wake uko wapi, na tumuelekeze mushkeli wake mbele za watu zote, na wengine waweze kupata faida. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatieni haya na tutapata faida. Min alladhina yastami'una alqawla.